Na mtazamaji wa PMTV, karibu sana katika PM News, na leo tumetembelea katika kituo cha mabasi cha Kawe baada ya kusikia malalamiko kutoka kwa baadhi ya watu mbalimbali hasa madereva. Wametuambia hebu njooni muone hali halisi ya maeneo haya. Maeneo hayatamaniki, maeneo ni mabovu, mashimo mengi sana, magari yao yanakwenda kuharibika, spring, lakini kiujumla mazingira hayapo vizuri. Kituo ni kibovu na wanataka kuiambia serikali na halmashauri ya manispaa Kinondoni juu ya swala hili kwa sababu ushuru wanalipa. Tena tusikie basi maneno yao kutoka kwa hawa madereva. Karibu sana katika kituo cha basi cha Kawe jijini Dar es Salaam.
Ndugu Musa Salumu. Yaani maoni yangu natakiwa serikali iangalie kwa sababu tunalipa kila siku shilingi 1000 tunapotoa ushuru. Humu tunapata adha kama hivi, unaweza kuona spring imekatika, unakwenda. Changamoto ni kubwa sana kwa serikali yetu, natakiwa iangalie halmashauri yetu kwamba tunaumia sisi wafanyakazi, pamoja tunalipa hela. Labda ni hayo maoni yangu kijana.
Na spring inapoharibika wewe kwa kweli ina athari gani?
Kwangu mimi hasa mimi sifanyi kazi, nakaa nyumbani mpaka tajiri anunue spring. Ukuta tajiri wengine watatu akwambia mimi sina hela. Kwa hiyo nakaa gereji siku mbili siku tatu, kwa hiyo mimi kula watoto imeshapotea.
Mlishai kuunda umoja ili mtoe malalamiko yenu kwenda kwa watu ambao wanakatisha ushuru hapa waletee hivyo vifusi mnavyodai?
Hilo bado hatujaliunda.
Sasa kwa nini msifanye hivyo? Kuna uongozi hapa?
Hapa uongozi haupo.
Ali Juma Maita. Changamoto hapa bwana, mashimo kama hivyo, kila gari wachukue 1000 moja. Mashimo hawafukii. Wakitukamata watambia tule faini 250,000. Kama hujalipa wanakupeleka Mwananyamala yadi yao. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tunalalamika madereva, stendi hamna, mashimo mengi hapo utengenezei, tunakata springi kwa magari yetu.
Na hii kwa kiasi gani labda imekuathiri wewe katika upande wa huduma ambao unaoitoa? Pengine tajiri unamwambia bwana gari ina matatizo na yeye anakujibu nini, lakini sababu kubwa ikiwa ni kituo hiki kina mashimo mengi.
Sababu kubwa mashimo mengi, alafu atakamatwa tajiri anakunyang'anya gari, anakuambia mzembe, mbona tuna 1000 ndio ukimbie, kwa nini usitoe 1000? Ukitoa hela ndio hivyo, baba atengenezi. Kwa hiyo sisi tunanyanyasika hapa Kawe, hamna stendi. Na hii sio stendi, hii service road. Tunaomba serikali tusaidie tukie kituo cha magari. Ndio hivyo, gari zinaharibika, springi zinakatika kila siku, tunafukuzwa kazi sababu kuvunja springi gari za watu. Unaonekana mjinga yani. Ndio hivyo kiongozi wangu. Ndio lalamiko langu ndio hilo.
Kwa kipindi gani ambacho mmepata hii athari hapa? Mashimo na muda gani?
Muda mwingi hata kutoka mwaka jana mashimo yapo hayo. Sasa yameongezeka tu toka kule. Pia kama bwana kiongozi tuwekee basi hata kifusi cha magari tufikie mashimo. Sasa oh, naenda mbele nitawaambia atatengeneza. Siku zinakwenda. Kamata na kupiga faini 250,000. Sasa sielewi jamaa. Kero langu mimi ndio hilo.
Ombi lenu kubwa ni
Ombi tunataka kituo. Hao mashimo hao wafukie. Sio bwana. Na ukikamata ndio hivyo bwana. Wanakupeleka Mwananyamala, ukienda kutoa gari utatoa 250,000. Kama hujatoa 1000 gari unanyang'anywa na tajiri. Kwa hiyo inakuwa tete maisha yetu hapa Kawe.
250,000 ni kwamba unapokuwa umetoroka hujalipa hiyo 1000.
Kwa kukamata kama hujatoa buku, wanakaka tangi buku shule pale. Wakija pale wanakuja, wakiona wanasimamisha, wanauliza, bwana tiketi yako iko wapi? Wana bwana mimi nimeanzia hapa kanisani. Lakini nikirudi nachukua, sema haiwezekani. Waka kwenye gari, wataka hela, wape rushwa ndio wakuachie hao jamaa.
Na wakati mwingine nini ambacho kinakufanya unashindwa kuingia humu ndani?
Mashimo mengi, unavunja spiringi. Wao sasa na hela, wanasema wewe kwa nini hujatoa hela? Basi upaki gari hapo, shusha abiria, wanachukua gari wakupeleka Mwananyamala, na ukienda kutoa gari Mwananyamala kule zote 250,000 ndio nakuachia. Mimi langu ndio hiyo kiongozi.
Mimi naitwa Amani Soleh Salum Kayunguya, natoa huduma kutoka Bunju tu Kawe. Ndio natoa huduma hiyo Bunju, natoka Bunju naelekea Kawe. Na hapa tupo kwenye stendi ya Kawe eneo ya kuelekea Bunju. Kama ndo mtangazaji, kama unavyoona changamoto iliyokuwepo hapa. Stendi kifupi hairidhishi. Magari yetu tunavunja springi, tunagombana na matajiri wetu. Lakini halmashauri inaona, mheshimiwa diwani anaona, mwenyekiti wa serikali za mitaa anaona, afisa mtendaji wa kata anaona. Kata hii na mtendaji anaona, mwenyekiti wa serikali za mitaa na mheshimiwa mbunge huwa anapitaga hapa mara nyingi, huwa anapita hapa Gwajima, anaona.
Sisi bwana, kilio chetu bwana, tunaiomba serikali. Najua mama anafanya kazi sahihi kabisa, ila watendaji ndo wanamuangusha. Watendaji wa halmashauri wanamuangusha. Hii ni aibu. Unaona? Hii ni aibu. Tunaiomba serikali kupitia halmashauri watutengenezee. Tunatoa ushuru sisi. Kila gari moja hapa inakokotwa 1000 kwa siku. Na hapa tunatoa pesa, Tubunju tunatoa pesa. Ina maana kwa siku mimi nakokotoa natoa 2000. Nikiplus mara mwezi ni karibuni 60,000. Lakini kama unavyoona nini ndugu mtangazaji, barabara ni mbovu, mbovu kwisha kazi. Mwisho wa siku tunamlaumu mama aliyekuwa juu, lakini watendaji ndio wanamchafua. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia halmashauri hii tutengenezewe jamani, magari yetu yanavunja. Matajiri hawatuelewi. Mimi juzi nimelipishwa mzigo wa spring. Nimevunja spring nimelipishwa. Tajiri ananiambia bwana, 250,000 mzigo mmoja wa spring. Kwa hiyo tunaomba bwana kupitia mbunge wetu ndugu bwana Gwajima na mtendaji wa kata washirikiane. Basi watu tufanye harambee tu wabunge tunatetea hela kidogo kidogo, watuletee tu watu nini, watusafishie hapa sisi. Tunapata tabu, magari yanaumia. Mimi hilo gari likinani, mwisho wa siku nitafanya kazi wapi? Na mimi sijasoma. Na mwisho wa siku kama yani, mheshimiwa, nina mengi sana kuongea, sema najua mambo ni mengi mno. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali watutengenezee stendi yetu hii. Kuna magari yanatoka Mbagala, yanatoka Simloganzila, yanatoka Gongo la Mboto wapi? Hapa ndo mwanzo wa nani Kawe, lakini hawapatazami. Kwa tunaomba bwana mheshimiwa mtangazaji, kupitia hichi kipindi chako tunaomba watutengenezee stendi yetu, magari yetu yanaumia.
Haya malalamiko shai kuwasikia ya hawa madereva kuhusiana na magari yao pale kuharibika na kituo hakuna huduma ambayo inatolewa.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe. Ni kweli sehemu ya kugeuzia magari Kawe imeharibika haribika sana, mashimo. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kweli nimepokea hiyo changamoto ya wananchi, nimezungumza katika vikao vyetu vya ndani ya kamati ya mtaa, tukatoa tukapeleka ODC. ODC pia mheshimiwa diwani amevipeleka manispaa, kwa sababu manispaa ndiyo inayokusanya ushuru. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hichi kipindi cha mvua, kutokana na hali ilivyo, kweli haparidhishi. Sasa siwezi kuzungumzia kwa sababu hili swala liko ndani ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni ambaye yeye ndo mwenye pesa na yeye ndo mratibu na watu wote ambao wanahusika na masuala ya barabara, ina maana wote anao yeye. Kwa hiyo nilikuwa naomba, siwezi kumzungumzia kwa sababu ni kiongozi wangu, nafikiri labda ningetafuta ili tupate mazungumzo, lakini ni kweli hali hairidhishi. Asante.
Mimi nafikiri hii habari kwao itakuwa imefika, na kitu ambacho kitafuata hapa tutakuja kuona kikimwagwa kifusi ambacho kitakuja kuondoa hii kero ya mashimo kama unavyoweza kuona katika picha, mashimo hayo na mengine maji yapo tangu mvua zinyeshe, bado kuna maji maji hapa hayajakauka. Pia unaweza kuona katika picha hizo ambazo unaziona kupitia PMTV. Lakini kubwa zaidi tumewasilisha hili la malalamiko haya ya madereva juu ya kituo cha Kawe kuwa kibovu, kituo kibovu, kituo hakitamaniki, gari zinaharibika spring. Kutoka hapa kituo cha mabasi cha Kawe, mimi naitwa Juma Idi wa PMTV News, lakini nyuma kamera yupo Director Didi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.